Ile ile mambo makuu matatu unayotakiwa kuwa nayo baada ya wokovu, baada ya kuokoka. Mambo makuu matatu unayotakiwa kuwa nayo baada ya wokovu. Andika hicho kipengele, ndio tulipofikia leo. Mambo makuu matatu unayotakiwa kuwa nayo baada ya wokovu. Yaani unapookoka tu unatakiwa uwe na vitu vikuu vitatu uvipate, yaani ni haki yako wewe uliokoka uwe na hivyo vitu vitatu. Kila aliyempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, ni haki yake kuwa na mambo makuu matatu. Ukiwa nayo hayo, wokovu wako uko fiti, wokovu wako utakuwa vizuri, hutatikisika, hutashambuliwa, hutakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo makuu matatu unayotakiwa kuwa nayo baada ya wokovu. Baada ya wokovu. Jambo la kwanza, namba moja, mamlaka. Mamlaka, andika mamlaka. Jambo la kwanza ni mamlaka. Mamlaka. Kitabu kile cha Mathayo 28 16 mpaka 20. Tutaanzia hapo. Mathayo 18 26 16 mpaka 20. Mathayo 18 26 mpaka 20, 16 mpaka 20. Anasema lakini kama Mathayo 18, Mathayo 28, sio 18. Mathayo 28 ukianzia 16 mpaka 20, anasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari, manake mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapookoka, manake kuokoka ni kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Yesu anapokuja kwako, jambo la kwanza analokupa, anakupa mamlaka. Kwa sababu hiyo mamlaka anayo. Ndio maana hapa anawaambia wanafunzi wake wakati wamemsujudia. Biblia anasema akaja kwao, wengine wakawa na mashaka, lakini yeye akasema nao, na maneno aliyowaambia, anawaambia nimepewa mamlaka yote ya duniani na ya mbinguni, ya mbinguni na ya duniani. Naye mwenye mamlaka anawaambia nendeni, nendeni duniani kote mkawafanye wengine wawe wanafunzi wangu. Mataifa manake wafanye wapagani wawe wanafunzi wangu. Nawaambia mkawabatize kwa jina langu. Na anasema mimi mwenyewe niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu anapokuwa ndani ya mwamini ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, Yesu akiwa ndani yako, mamlaka iko ndani yako. Kwa hiyo Yesu anapokuwa ndani yako, tayari wewe una mamlaka. Una mamlaka dhidi ya nguvu za giza, una mamlaka dhidi ya miungu mingine yoyote. Na Yesu anapokosa kukaa ndani yako, maana yake hauna mamlaka. Ndio maana mtu kama hana Yesu, hana amri dhidi ya miungu, hana amri dhidi ya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unayeokoka, wewe uliyeokoka, lazima jitathmini, lazima ufanye tathmini ya wokovu wako kwamba hivi ninaye Yesu? Kama ninaye Yesu, mamlaka yake iko ndani yangu?
Lazima jitathmini, kwa sababu kila aliyempokea Yesu, hiyo mamlaka inatakiwa iwe ndani yake. Ndio maana anasema nimepewa, yani Yesu anawaambia nimepewa tayari mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani. Kwa hiyo maana yake nyingine anakuambia ukitaka vitu vya rohoni una mamlaka, lakini ukitaka vitu vya dunia hii pia una mamlaka. Una mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, una mamlaka kwenye ulimwengu huu wa mwili. Lakini leo watu wanakuambia ameokoka na hajui kwamba yeye ana nafasi gani katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Na wengine hawana kabisa hiyo mamlaka, na anajihesabia tayari mimi nimeokoka. Kila aliyempokea Yesu, mamlaka inakuja na kukaa ndani yake. Inapokaa ndani yako, ndo kwa hiyo mamlaka tunaamuru vitu vinatokea, tunaamuru mambo yanatokea, na tunakuwa hatuna mashaka. Lile neno ambalo unasoma kwenye Biblia, usiogope, usiogope, usiogope. Mungu amesema usiogope karibu kila siku, siku zote 360 na nusu. Mungu amesema usiogope. Litakaa ndani yako kama una hiyo mamlaka. Kama hauna hiyo mamlaka, unakuwa umeokoka na bado unaogopa. Ndio maana hapa anasema walipomsujudia wengine wakawa na mashaka. Fikiria, ni wanafunzi wanatajwa, lakini wengine wakawa na shaka. Akaja kwao akasema nao, akawaambia nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani. Ndivyo ilivyo hata leo ndani ya kanisa, wengine wanasema ameokoka, lakini moyoni mwake ana mashaka juu ya mambo fulani fulani. Mamlaka haijaja ndani yake. Kwa hiyo wokovu wako kwa maana nyingine kwamba ni wa mashaka. Hawa wanasema wengine wakaona shaka, lakini yeye akasema nao, msiwe na shaka, mimi nina mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima jambo hili unapookoka, la kwanza, tamani kuona mamlaka ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Wale ambao hawana Yesu ndani yao hawana hiyo mamlaka, ndio maana wanakuwa na uoga. Ndio maana unakuta wanavaa hilizi, wanachanja chale, wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu hofu. Wanalalia matunguli, wanatembea na vimikaa mifukoni, wanakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Hawana ile mamlaka, wana mashaka daima. Unakuta wanateswa na mashaka, mauti na nguvu kwao. Lakini wewe Mungu alichotaka unapompokea, anataka mamlaka yake ije ndani yako. Usiogope juu ya giza, usiogope juu ya sauti zinazotisha zinazolia wakati wa usiku, usiogope juu ya magonjwa, usiogope juu ya adha ya ziki yoyote, usiogope ulimwengu unapobadilika kwa mabadiliko yoyote. Mungu anapoweka hiyo mamlaka ndani yako kwamba usiogope majira na nyakati zitakapobadilika, kwa sababu ndani yako kuna mamlaka inakaa humo ndani. Ndio maana unaona majira yanapobadilika watu wanakuwa na mashaka, nitaishije katika majira haya? Nitaishije nyakati hizi? Ni ishara kwamba mamlaka ya Mungu haiko ndani yake. Giza linapoingia au sauti za viumbe wabaya nyakati za usiku zinapolia masikioni mwako, wengi wanaogopa. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu mamlaka haiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hiyo mamlaka ndani yako huwezi kuogopa. Huwezi kuogopa kwa sababu namna yoyote ile ya hofu huwa inatoka kwa yule adui. Namna yoyote ile ya mashaka inatoka kwa yule adui. Mungu akiwa ndani yako, kumbuka yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Nani aliye juu yake? Nini cha kumtisha Mungu? Ndio maana wakasema, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Kwa lugha nyingine kwamba mamlaka ya Mungu inapokaa ndani yako, nini cha kukuogopesha? Bwana Yesu asifiwe sana. Watakwambia kazini kuna 1 2 3. Kwa kuwa ndani yako una mamlaka, utapangua yale maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hicho ninachokisikia hakitatokea kwenye nafasi yangu ya kazi. Kila utakachoambiwa hutaogopa. Lakini kama mamlaka iko ndani yako, wokovu wako utakuwa ni kazi bure. Na hii inawatesa watu wengi leo waliookoka.
Ana mashaka. Ndio maana mtu anatembea na mafuta, wanatembea na chumvi, wanatembea na vistika vya manabii, kwa sababu mamlaka ya Mungu haijaja ndani yao. Mamlaka ya Mungu haiwezi kaja ndani yako alafu ukahangaika na vitu hivi. Kama Mungu mwenyewe yuko ndani yangu, nini tena ninaogopa? Nini tena ninaogopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata wanafunzi walipokuwa wanasafiri toka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, zoruba lilipoinuka wakaanza kufadhaika, wakaanza kuhangaika. Walipomwamsha Bwana, Bwana aliposimama na kuukemea ule upepo, cha kwanza alipowageukia akawauliza, iko wapi imani yenu? Kana kwamba yani anawauliza kwamba iko wapi ile mamlaka ya kimungu ndani yenu? Kwa nini mmekuwa na mashaka? Baada ya kutuliza upepo aliwageukia na kuambia, iko wapi imani yenu? Kwa nini mliona shaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria, walikuwa na Mungu ndani. Na ndivyo ilivyo hata leo. Unakuta mtu ameokoka, Yesu yuko ndani yake, anaogopa kwa vitu vidogo vidogo, anaogopa. Hauna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu akujalie hiyo mamlaka itakuja ndani yako. Mamlaka ya Mungu inapokaa ndani yako, unakuwa na uwezo wa kuamuru vitu ambavyo huvitaki na vikatii. Mamlaka ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni amri. Naposema huyu ana mamlaka ya Mungu ndani yake, maana yake ana amri. Mungu ndio yuko juu ya vitu vyote. Anapokuwa ndani yako, wewe una amri juu ya vitu vyote alivyovifanya yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu. Nguvu za giza unazoziona hizi, mashetani hayo ni kazi ya mikono ya Mungu. Aliyaumba hayakuwa mashetani, walikuwa malaika, yakaasi, yakawa mashetani. Wale ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Sasa yuko ndani yako, nini utaogopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini utaogopa? Waliojua kuitumia mamlaka ya kimungu hawakufadhaishwa na jambo lolote. Ndio maana Paulo wanamwambia wanafunzi wenzake wenye mashaka kwamba huko unakoenda vifungo vinakungoja. Yeye anafurahia, anasema msinitishe, mimi niko tayari, ninachojua kila mahala ninapoenda vifungo na dhiki zinaningoja, lakini hainipi kuogopa. Kwa nini haimpi Paulo kuogopa? Kwa ajili ya ile mamlaka iliyokaa ndani yake. Kitabu kile cha Mathayo 18, 18 mpaka 20. Mathayo hiyo hiyo 18 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka wa 20 anasema hivi: Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Unaona nguvu ya mamlaka. Mamlaka ya Mungu inapokuwa ndani yako, chochote unachokifunga mbingu zinafunga, na chochote unachokifungua mbingu zinafungua. Kama hauna mamlaka ya Mungu ndani yako, utafunga na havifungiki, unafungua na havifunguliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo faida ya kuwa na mamlaka. Chochote unachokiamuru kinakuwa.
Amen.
Anasema tena wawili wenu watakapopatana hapa duniani, sio kule mbinguni, watakapopatana hapa duniani kwa jambo lolote watatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna mamlaka. Mnapopatana hapa duniani, kule Mungu na yeye anaingia kwenye lile patano. Mnapopatana hapa duniani, Yesu Kristo naye anaingia kwenye lile patano. Kwa hiyo mnapoomba kwenye patano lolote, wewe ambaye mamlaka ya Mungu inakaa ndani yako, mbingu zinatendesha lile jambo, lazima litendeke. Kwa sababu mapatano yenu yanakuwa yameungana na mbinguni. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama mamlaka iko ndani yako, mtapatana na unakuta hakuna majibu. Kwa hiyo lazima niangalie, nitathmini wokovu wangu, mamlaka ya Mungu iko ndani yangu. Wakati mwingine mnaweza mkafanya jaribio kwamba hebu ngoja mimi na mke wangu labda na mtoto mmoja au na mtu mmoja pale nyumbani, si wote mmeokoka, nasema ngoja tuone hiyo mamlaka inafanya kazi ndani yetu. Mnapatana kwamba Mungu umesema tulio na mamlaka yako, lolote tutakalopatana hapa duniani tutatendewa na wewe uliye mbinguni. Hebu ngoja tupatane kwa jambo fulani. Mnafanya testi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tupatane sisi watatu kwa jambo hili au sisi wawili kwa jambo hili. Mnapatana, mnaingia kwenye maombi. Kisha maombi yale mnaangalia kama linatokea. Linapotendeka mnajua kweli mamlaka ya Mungu iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli kwamba kila anayempokea Yesu, Mungu analeta mamlaka ndani yake. Kwa hiyo wakati mwingine hatuna hiyo mamlaka kwa sababu hatujakaa vizuri na huyo Yesu. Hatujakaa vizuri na huyo Yesu. Kwa hiyo hata tukipatana kwa jambo lolote unakuta halitokei kwa sababu hatuna hiyo mamlaka ndani. Lakini inapokuwa ndani yako, patano lenu mbingu linathibitisha. Mathayo 16:18 mpaka 19. Nitaenda haraka ili nilimalize hili somo. Lina vipengele vitatu tu. Mathayo 16:18 mpaka 19. Mathayo 16 mstari wa 18 anasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hii ni mamlaka. Mamlaka inapokuja ndani ya kanisa. Petro ni kanisa, ni wewe. Kanisa ni wewe, sio jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo tumezoeshwa kusema naenda kanisani. Kanisa ni wewe. Ilitakiwa tuseme naenda kwenye kusanyiko. Naenda kwenye kusanyiko, naenda kukusanyika na wenzangu, au naenda hemani kwa Bwana. Anasema wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa nini Yesu anatamka hivyo? Anajua kanisa lake lina mamlaka dhidi ya malango ya kuzimu. Kuwa umeokoka alafu Yesu akae ndani yako. Kwa sababu unaposimama kuomba hapa, usifikiri tunatania, tunaharibu vitu vyao. Tunapoharibu vitu vyao wanakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja kwako. Kwa hiyo wanapokuja kwako wanakuta hauna mamlaka, hauna amri, hauna uwezo. Wanakupiga. Lazima ujue kwamba mimi nimeokoka. Kama nimeokoka, Yesu anatakiwa akae ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokaa ndani yako ndo mamlaka inakaa ndani yako. Kwa hiyo milango ya giza inakuwa mbali na wewe, haiwezi kukushinda kuwa nayo baada ya kuokoka. Twende jambo la pili. Jambo la pili, lazima upewe kutawala. Baada ya mamlaka lazima utawale. Andika utawala. Kila aliyeokoka ni mtawala. Luka 1:30 mpaka 33. Luka Mtakatifu sura ya kwanza 30 mpaka 33. Luka 1:30 mpaka 33 anasema hivi: Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema, umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Jambo la pili, ninapookoka mimi ni mtawala, ninapewa kiti cha kifalme cha mbinguni. Mahala popote ninapoenda mimi natakiwa nitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiti, palipo na kiti, maana yake lazima kuna watu wa kuwatawala. Ndio maana naona kuna mwenyekiti wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Manake ana watu kwenye mtaa wake anawatawala. Kuna mwenyekiti wa kata, kuna mwenyekiti wa wilaya anaitwa mkuu wa wilaya, ni mwenyekiti, manake ana watu chini yake. Pana mwenyekiti wa mkoa, manake mkuu wa mkoa, manake ana watu chini yake. Kwa hiyo mimi ninapookoka ninapewa kiti cha enzi cha baba yangu Daudi ambacho alipewa Yesu. Yesu na mimi ni wamoja, maana anasema wale wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Yesu ana cheo cha mtoto wa Mungu mbele za Mungu, na mimi ninapookoka nina cheo kile. Maanake na mimi ninapookoka kama mtoto wa mfalme nina kiti kwenye eneo ambalo ninalo. Kama kwenye mtaa wako, kwenye ukoo wako, kwenye familia, lazima ujue wewe uliokoka lazima utawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wengi hawatawali. Ameokoka lakini unakuta anatawaliwa na nguvu za giza. Hajakaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kwamba mimi natakiwa nitawale. Lazima niwe na mamlaka dhidi ya falme za giza. Niwe mtawala dhidi ya miungu ya huu mtaa, miungu ya hili eneo ninalokaa. Niwe na mamlaka, kiti changu kikae pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona serikali imeweka mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya. Maana yake anatawala. Na wewe unapokaa kwenye eneo lazima kiroho utawale. Usipotawala kiroho ni vigumu kutawala mwilini. Usipotawala kiroho kwanza, usipokuwa na kiti chenye mamlaka cha kutawala kwenye ulimwengu wa roho, ni vigumu sana kimwili kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Ndio maana hapa anasema akapewa kiti cha babu yake Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme. Na Biblia anasema Yesu ni mfalme wa wafalme. Mimi ninapompokea natakiwa nikae pamoja na Yesu kwenye kiti cha kifalme. Wachawi wanapokuja kwenye mtaa wangu waone huu mtaa hautakiwi kumilikiwa tena, kwa sababu tayari kuna kiti kiko pale na kile kiti kinawakilisha ufalme wa mbinguni. Hapa hatupawezi, tutafute mahala pengine tukaweke kiti chetu. Hakuna mtaa mmoja ukakuta viti viwili, yani mtaa mmoja una wenyekiti wa mtaa wawili. Umewahi kukuta hicho kitu? Hakuna kiti kinachopanda juu ya kiti. Kwa hiyo wewe ukikaa kwenye mtaa, mashetani yajue huu mtaa tayari una kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaona vita inakuwa ni vikali, watu wanapigana na mlokole mmoja kwa sababu ameweka kiti kwenye nafasi yetu. Viti vyetu vinaenda kukaa wapi? Kwa hiyo watakutungia kila aina ya uongo. Huyu sijui anafanya hivi, huyu anakesha sana, huyu anaomba sana, huyu anatupigia kelele. Umeweka kiti cha ufalme wa Mungu kwenye mtaa. Viti vyao vinatafuta pa kukaa, lazima wasimame kinyume na wewe. Kama huna kiti na unaona umekaa na wapagani na wachawi na washirikina na mnachukuliana sawa tu. Hakuna yani tatizo, wanakaa na wewe. Anasema kiti chetu ndo bado kina nguvu kwenye mtaa wetu. Lazima weka kiti cha enzi pale cha Mungu. Angalia Yesu anasema akapewa kiti cha baba yake Daudi. Mnakumbuka shughuli za Daudi eh? Alikuwa ni mwanaume wa vita. Daudi alikuwa ni bwana wa vita. Ndio maana hata alipotaka kujenga nyumba ikashindikana, mikono ina damu. Kwa hiyo tunakaa kwenye kiti ambacho hakina utani, hakina mizaha. Kwenye Wakolosai anasema naye akatuketisha katika ulimwengu wa roho, tumeketishwa. Lazima unapookoka wewe jua kwamba mimi nimeokolewa na Yesu ili nitawale ufalme wa giza, ufalme wa shetani, nitawale mamlaka zingine zote ziwe chini yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wenzetu ambao walijua hiyo. Mwangalie Yusufu kwenye ile Mwanzo 41, 37 mpaka 44 pale. Mwanzo 41. Waangalie wapendwa wenzetu, tuangalie tu kwa kujifunza, ambao walijua kwamba mimi nina kiti cha kitawala. Popote walipoenda walitawala. Popote, iwe ni nchi ya ugeni, uwe mkoa wa watu wengine, hukuzaliwa mkoa huu, popote walipoenda walikaa kwenye nafasi zao. Nini kilikuwa kinawakalisha? Viti. Leo nakuta hapo kwenye taifa langu, taifa lako kabisa, umezaliwa hapa na huwezi kupata nafasi unayoitaka. Shida ipo kwanza rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shida inaanzia kule rohoni. Ukishinda kule, ukipewa nafasi kule, popote utakapoenda nakwambia we nenda Mwanza utakuwa mtawala kule Mwanza. Nenda Morogoro utakuwa mtawala.
Mkoa utakaoenda utatawala tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwangalie Yusufu, alienda nchi za watu, lakini kwa sababu alikuwa na huo utawala ndani yake, alikuwa na hiyo nafasi ndani yake, akajikuta anatawala kule kule aliko. Mwanzo 41 37 mpaka 40. Kwenye idara hii, kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho tayari umeshaketishwa. Kwenye ulimwengu wa roho ukikaa, mwilini utakaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaa tu. Kwa nini? Tayari nina kiti. Ndio unakuta mtu anakuambia sipati kazi, sipati kazi, sipati kazi. Mtumishi niombee. Kwa nini baada ya kumwombea anapata kazi? Maanake alikuwa hana kiti. Alikuwa anajaribu kutafuta nafasi pasipo kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomwombea manake nguvu ya kiti cha Mungu ndio inaenda kupigana na viti vile vingine. Kiti cha Mungu kinapokaa mahala popote, ndio unaona yule mtu anasema baada ya yale maombi nimeitwa kazini. Lazima ukae kwanza rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kukaa kwenye ulimwengu wa roho ni vigumu. Ni vigumu. Sasa utaniambia watu wanaofanya kazi ina maana wamekaa kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana unakuta hawana heshima kazini. Wenye heshima kazini ni wale walioketishwa na mashetani. Mungu aliwahi kuniambia siku moja, muombee huyu, miaka inaenda yuko pale pale. Wenzake wanakuja wanamfanya kitu, wanapanda wanaenda, yuko pale pale, muombee, mwambie nigeukie mimi. Kwa nini Mungu ananiambia nimwambie mgeukie yeye? Anaona wenye viti vya kishetani wanapita wanasonga mbele kimaisha, alafu yeye yuko anafikiri kwamba itatokea sio rehema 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 ya aina gani atapandishwa. Hakuna. Kama kuna kiti cha mashetani kwenye nafasi unayofanya kazi, lazima wewe peleka kiti cha Mungu. Kiti cha Mungu kikikaa pale, wewe mtoto wake uliyekipeleka utakaa juu yake. Ndicho alichofanya Yusufu. Alipeleka kiti cha Mungu Misri, akajikuta Farao anavua pete yake, anamvisha, anachukua gari lake, anamwambia utatumia hili, anachukua mavazi mazuri, anamwambia vaa haya. Anasema mimi Farao, kwa neno lako tu vitu vitatendeka. Hivi unaona alivyojimaliza huyo mtu? Yaani hata yeye hana uwezo wa kusema vitu vikatendeka, lazima aseme Yusufu. Kwa nini Yusufu? Kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiti. Alikuwa na kiti chenye nguvu. Na hicho kiti unapokuwa nacho uitumii nguvu. Yusufu alitumia nguvu gani? Alitafsiri tu ndoto akaingizwa kazini. Tena sio kazini tu, alipewa mamlaka ya nchi. Kwa kutafsiri tu ndoto. Ndoto ni maono. Alitafsiri maono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo Yusufu kwenye nchi ya ugeni alitawala. Jiulize wewe kwenye nchi yako unatawala? Amuulize mwenzako, wewe kwenye nchi yako hii ya Tanzania unatawala? Kwa nini utawale? Shida iko wapi? Kwenye mtaa wako unaokaa unatawala? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mamlaka yote Yesu anasema nimepewa mimi. Maana yake yeye ndo mwenye mamlaka yote. Na kama Yesu ana mamlaka yote, cha Yesu ni cha kwangu. Sijui kama mnaelewa hilo. Najua kama cha Yesu, kitu chochote cha Yesu ni cha kwangu mimi. Yeye kiroho ni kaka, ni mzaliwa wetu wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu alitoa Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na huyo mzaliwa wa kwanza amemiliki, kwa nini sisi tusimiliki? Kwa nini sisi tusimiliki? Maanake tuna uzembe fulani tunaufanya. Bwana asifiwe sana. Tuna uzembe tunaufanya. Usipomiliki rohoni, kumiliki mwilini ni ngumu. Umilikishaji wowote, utawala wowote unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Usipotawala kule rohoni, kwenye ulimwengu wa roho usipotawala, kwenye ulimwengu wa mwili kutawala ni vigumu sana. Sijui kama unalijua hili. Mambo yote yenye ushindi tunashinda kwanza rohoni. Angalia hao wanaotumia nguvu za kishetani. Mpira labda unachezwa leo, wenzako wanajua matokeo toka jana. Waambia Yanga na Simba, Yanga kashinda magoli fulani. Na leo unapokuja kucheza ule mpira, matokeo yanakuwa vile vile. Walijuaje? Maana yake kule rohoni wameshatawala, wameshajua kinachofanyika. Usiposhinda rohoni, kushinda kwenye dunia hii unayoiona ni ngumu. Na rohoni ukishinda, ukiwa mtawala kule rohoni, Ukitawala kwenye ulimwengu wa roho, kutawala ulimwengu wa mwili ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkoa wowote watakutukuza tu, watakuinua tu. Hakubali Mungu kutawaliwa na miungu mingine. Ndio kilichokuwa kinawapandisha wakina Yusufu, Roho wa Mungu ndani yao. Haleluya kanisa. Alafu mtu ananiambia mimi nitakukomesha. Wewe hujui kilichoko ndani yangu. Hujui kilichoko ndani yangu. Huwezi kumkomesha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huwa ndio maana anakuta wakati mwingine wakiongea Biblia anasema Mungu anacheka. Kwa sababu hawajui wanachokisema. Ndio Zaburi inavyosema, Mungu anawaangalia wabaya huwa anacheka wanapopanga mikakati mibaya juu ya watakatifu wake. Huwa anawacheka. Sema laiti mngejua nyinyi, msingepanga haya mnayoyapanga. Roho wa Mungu akae ndani yako. Unapookoka lazima tamani kutawala. Sio utawaliwe na mashetani. Tamani kutawala kwenye mtaa uliojenga, sio uliopanga. Tamani wewe pale kutawala. Sio lazima upewe uongozi wa mtaa. Tawala kiroho pale, nguvu za giza zisiwe na mamlaka. Ule mtaa wote uatamiwe na wewe. Nguvu za Mungu ziatamie lile eneo. Sio lazima utawale uwe mwenyekiti wa mtaa. Unaweza ukawa mwenyekiti wa mtaa na bado kuna watoto wadogo wanatawala ule mtaa. Unaweza ukawa una uongozi wa kiserikali lakini vinatawala vichawi. Juzi nilisema kwenye somo ile, unaweza ukawa na PhD au na diploma yako, na cheti cha diploma au na cheti cha degree, alafu kanakuja kajamaa kajasoma darasa la 7, kanajambia ile degree. Kila unapopeleka anambia toka toka na cheti chako, toka toka, kimeshajambiwa. Kaliko jambiwa kenyewe hata shule hakana, kana elimu ya kichawi, kana kiti cha shetani kamekikalia. Nasema mimi cheti changu kizuri kina A tupu, nashangaa sipati kazi, kimeshajambiwa. Aliyejambia hata darasa hana. Wewe umeuza mifugo yote kusoma, umefanya hivi na hivi, wazazi wamepambana kukusomesha, una elimu kubwa, alafu kanakuja kajamaa kashamba kabisa, kamejaa uchawi wake, kanakuja kanajambia cheti chako. Hii ni ya kukubali hiyo. Wewe uliokoka hiyo ni sawa? Usiposimama katika nafasi yako, watajambia sio hicho tu, watajambia mpaka cheti cha ndoa. Unashangaa una ndoa lakini ndoa yenyewe haina amani, haina upendo, haina furaha. Wameshaijambia. Wameshaijambia. Ndio kazi ya shetani kuharibu. Mungu anataka utawale kwenye eneo alilokuweka, uwe mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja alinisimulia ushuhuda huu, niliupenda sana. Si kanisa liko mtaa huu. Bwana asifiwe sana. Si tuko kwenye mtaa huu. Kwa hiyo nilipenda nikajua kumbe tunatawala. Japo hatuna vyeti, hatuna hivyo vyeo vya mwenyekiti wa mtaa, lakini kiroho tunatawala. Akasema mchungaji, jana kuna mtu pale nyumbani tunapopanga ile nyumba tunayopanga, alifagia uchafu wake akaja kuweka mlangoni kwao. Yaani anamchokoza kusudi. Alafu yule anayeweka uchafu ana kiti cha enzi cha kishetani. Huyu anayewekewa uchafu kwa Mungu hayupo, kwa shetani hayupo, yuko tu hapa katikati. Hiyo ni mbaya. Mwambie mwenzako hiyo ni mbaya. Kwa hiyo kafagia uchafu kaja kuutega mlangoni kwake. Kwa hiyo ameshachokozwa. Alipotoka anakutana na mauchafu. Mama fulani, kwa nini umeweka uchafu hapa? Mawili matatu, akaanza kusemezana. Kama unajua mama. Wakatukanana, wakapeana maneno ya shombo kweli kweli. Yule mama mwenye kiti cha enzi cha kipepo akasema nitakukomesha. Huo uchafu zoa, lakini nitakukomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walipofika usiku amelala. Akamwona yule mama amekuja chumbani kwake. Si alishamwambia nitakukomesha. Akaanza kumdunda. Piga, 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 piga. Yule mama anapigwa za uso. Anapigwa sasa analalamika, jamani, sauti haitoki. Jamani, naomba nisaidie, sauti haitoki. Sauti haitoki. Yule mama anampiga, wewe unajifanya na mdomo sana. Nani ulikuwa unamwambia hivi? Anampiga kiroho. Ujue kiroho akikupiga unaweza kuamka kesho mgonjwa. Anasema katika mapigo yale niliyokuwa napigwa, ghafla nikakuona mchungaji umekuja. Mchungaji ulipokuja sauti ikatoka. Nikasema mchungaji nisaidie, huyu ananionea sana. Anasema ulianza kumpiga mchungaji, umempiga yule mama, umempiga, umempiga. Nikainuka na shangilia, piga huyu amezoea kutuonea. Ameamka asubuhi, yule mama hazungumzi naye.
Anasema kanuna. Sasa nikupe siri kwa nini ilionekana mchungaji. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kiti cha Mungu kimesimama kwenye mtaa huu. Kile kiti cha Mungu nimekaa mimi, Mungu ameniketisha kwenye kile kiti. Kile kiti kinaitwa ni kiti cha haki. Mungu akaniambia kaamulie ugomvi ule pale. Kiroho ninaonekana mimi, lakini alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyeenda kwa sura yangu kwenda kutetea wanaoonewa. Kuna raha ukikaa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Kimwili naonekana mimi. Kwa nini? Kwa sababu ndo mwenye kiti niliyopewa mtaa huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa anafanya yale ni Yesu mwenyewe. Ukipewa nafasi yoyote ya kutawala kiroho, hakuna atakayekuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kanisa hili linaongozwa kwa kupigwa vita. Lina kesi za kila aina. Tunagombanisha watu, tumewahi kugombanisha nani? Tumeacha kutumia vyombo kwenye mikesha yote, lakini juzi tumeambiwa tumetumia vyombo. Tumeomba kuanzia saa 8 mpaka saa 4 asubuhi, mpaka si wenyewe tunashangaa. Tukasema basi mbingu zilishuka, ziliamua kuomba mahali hapa, ziliamua kuomba Vijibweni, maana sisi wenyewe tunashangaa hatukuomba mpaka saa 4 ya asubuhi. Kwa nini? Nafasi ya kiti ikikaa kwenye eneo, lazima viti vingine vitafute visingizio. Walimwambia Ibrahimu, ondoka kwetu, tuna nguvu kuliko sisi. Ndicho ninachoambiwa mimi, hili kanisa liondoke Vijibweni. Kwa nini linatupigia kelele? Issue sio kelele, tulishaacha kutumia vyombo kwenye mikesha. Mnaokesha ni mashahidi, tumewahi kuwasha vyombo, lakini unaambiwa tunatumia vyombo na tunaomba toka saa 4 ya jioni, saa 3 ya jioni mpaka saa 4 ya asubuhi. Tumewahi kukesha hivyo. Mbingu zinakesha mahali hapa. Kwa mahala popote kilipo kiti cha Mungu, maandiko yanasema palipo na mzoga ndipo wanakusanyika tai. Kiti cha Mungu kiko mahali hapa, ndipo malaika wa Mungu anapokusanyika, ndipo mbingu zinapokusanyika. Lazima viti vingine vitafute kwa kwenda, watake wasitake, lazima watuachie huu mtaa, lazima watuachie huu mji kwa jina la Yesu. Nikasema haya maajabu, tumeomba mpaka saa 4. Napiga simu huku, naambiwa wala, nikasema hapana, pengine kuna watu wanaomba. Nikachukua bodaboda mpaka hapa hiyo saa 4 ya asubuhi, pengine kuna maombi mengi. Nakuja hapa watu wanapiga deki, hakuna cha maombi. Nikaelewa somo. Nikajua tu Mungu asante, sina mashaka na wewe. Kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio raha ya kutawala. Lakini hatuna nafasi yoyote hapa. Bwana asifiwe sana. Maarufu kwa jina la kanisa la mabati. Ninaamini Vijibweni hii kuna makanisa ya mabati ya vioo, kuna makanisa ya matofali, lakini kwa nini kanisa la mabati lina kiti cha kutawala? Kuna kiti cha kutawala. Angalia Zaburi ile ya 89. Zaburi ile ya 89. Mungu anachokithibitisha hapo. Mstari ule wa 3 na wa 4. Zaburi ya 89. Tuko kwenye point hiyo ya kutawala. Zaburi ya 89 mstari wa 3 na wa 4. Wakati mwingine nawaangalia wasomi mnaokosa nafasi za juu, huwa nasema hawa wangempata Yesu wangu hawa. Basi tu. Tena hangaika na vyeti, atia huruma wewe, hangaika na Yesu. Kaa na Yesu. Yesu atakuweka mahala. Zaburi ya 89 mstari wa 3, Mungu anasema hivi: nimefanya agano langu na mteule wangu. Wewe unapookoka unaweka agano na Mungu. Nimelifanya agano langu, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Hapo unaweka jina lako wewe uliokoka. Nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Unaona hapo kwenye Daudi, jiweke wewe uliokoka. Maana Daudi alikuwa ni masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapookoka unakuwa ni masihi wa Bwana. Sasa Mungu amefanya agano na wewe. Ndio maana unapookoka tunasema tunakuongoza sala ya toba kwamba sema Bwana Yesu, na yatoa maisha yangu kwako. Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupa maisha yangu wewe. Lile ni agano. Na hilo agano lina sadaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hatuokoki kwa sadaka za kawaida. Ingekuwa tumwambie kila mtu anayeokoka toa sadaka ya kuokoka.
Tunasimama na agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwa habari ya hilo agano, anasema nimemwapia. Mstari ule wa 4 anasema wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Kwa hiyo mimi ninapookoka kwanza nimefanywa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiroho niko imara, sitikisiki. Huwezi kunitikisa na majini ya aina yoyote. Weka kodi majini, seti za majini utakazozijua, sitikisiki. Bwana asifiwe sana. Na huwa nasemaga hivi daima, niwe ndani niwe nje, niletee seti za majini unayozijua wewe, huwa sitikisiki. Kwa nini? Maandiko yanasema aliye ndani yetu yeye ni mkuu kuliko aliye wa dunia. Wa dunia tunajua hii dunia ni nani? Ni Lucifer. Yeye ametajwa kama Mungu wa ulimwengu. Kwa hiyo anasema nimekifanya kiti chako kuwa imara, tena agano langu nimelifanya na uzao wako la milele. Kwa hiyo mimi mahala popote ninapokuwa, mahala popote ninapoenda, nchi yoyote, mkoa wowote, lazima nitawale. Kwa nini? Kiti cha enzi cha Mungu ni cha milele, sio cha wakati fulani. Unaona watawala wengine wanatawala miaka 5 kama Tanzania, miaka 5 inabidi agombee upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ukikaa na Yesu hakuna cha baada ya miaka kadhaa uliniu. Ni moja kwa moja, ni milele na milele. Kiti chako kinasimama imara. Wewe unapoondoka hapa duniani, kile kiti anatembelea mtoto wako. Mtoto wako atakapoondoka anatembelea mjukuu wako. Kiti cha enzi alitembea nacho Ibrahimu. Ibrahimu akaondoka akatembelea Isaka. Isaka akaondoka akatembelea Israeli. Israeli alipoondoka akatembelea wale watoto 12 pamoja na Yuda. Yuda alipoondoka, ukifuatilia akaja Mfalme Daudi, ukifuatilia akaja Bwana Yesu. Bwana Yesu ametupa sisi wengi tuliomwamini, tunatembelea kiti kile kile, amekifanya imara milele na milele. Hakuna kupiga kula, hakuna kugombea, labda uamue mwenyewe kutenda dhambi ndio ukakitupa hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekiimarisha Mungu, amekiimarisha. Uzao ni ule ule. Kwa hiyo ninapookoka natakiwa niwe na mamlaka, natakiwa niwe mtawala, natakiwa nimiliki. Jambo la tatu ni kumiliki. Yoshua 1:1 mpaka 4 pale. Ukiweza unaweza kusoma mpaka 9. Joshua 1:1 mpaka 9. Kitabu cha Joshua. Joshua 1:1 mpaka 9. Tumefika hapo. Iko mbele tu ya Kumbukumbu la Torati. Joshua 1:1 mpaka 9. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Huyo ni Mungu anaongea. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, ni wewe na watu hawa wote, muende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Angalia mstari wa 3. Kila mahala zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kila mahala zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa makao yenu, patakuwa mpaka wenu. Angalia jambo la tatu, mimi niliokoka lazima nimiliki. Ndio maana unaweza kupambana na maisha bila Yesu usifanikiwe. Baada ya kuokoka unashangaa unaanza kumiliki. Kwa nini? Ni agizo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanakuambia nilikuwa sijaokoka, mambo yalikuwa hivi, nilikuwa mlevi, nilikuwa natapanya hela zangu, natumia, lakini nilipookoka ndio ufahamu ukaingia.
Nilikuwa napata hela nyingi, sikufanya chochote. Lakini baada ya kuokoka, kihela kidogo nilichokipata ndio niliweza hata kuoa, ndio niliweza hata kuoa. Kwa nini? Hii ni mamlaka. Unapookoka wewe kumiliki ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umiliki. Kwa nini umiliki? Mbingu na nchi ni mali ya baba yako. Ndio maana anamwambia Joshua, mahala popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa wewe. Kwa hiyo kumiliki ni lazima. Ninapokanyaga popote ninamiliki, lakini kiroho pia ninamiliki. Ukiokoka, nikikanyaga mahala, chota unyayo wangu, peleka kwenye tarubini zao, hausomi chochote. Kwa nini? Kwa sababu natembea na umiliki. Huwezi kupata taarifa zangu kwenye unyayo wa mtu aliyeokoka, huwezi kupata taarifa zake. Kwa nini? Anakanyaga kwa kumiliki. Anakanyaga kwa kumiliki. Lakini hujaokoka, wanachukua kwa unyayo tu ulipokanyaga. Nini unyayo? Wanaweza kukuita tu kwenye kioo na unakuja pa pa huyo hapo. Sema ndio unamtaka huyo wewe. Unataka tumfanyie muue. Mwite mlokole anayetembea na mamlaka. Kama atatokea kwenye zile nini wanaita? Wanaita nini zile za waganga wanazotumia kuvuta watu? Wanaita ramli. Nakaa kimya kama mkuwahi kupita huko. Ramli zile huwa hatutokei mle ukiokoka. Kwa nini hatutokei? Tunamiliki. Mahala nilipo upati taarifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ardhi inatoa taarifa ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema zitakapokanyaga nyayo. Kwa hiyo nimekanyaga Kigamboni, mimi natakiwa nimiliki Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umiliki anga hili, umiliki malango ya mji huu. Lazima uwe mmiliki wa Kigamboni. Haleluya kanisa. Bwana Yesu. Wakati tuko hapa, huduma bado changa, ina watu wachache. Yaani labda tunaishia hapa. Alafu huku msiwepo, huku msiwepo. Watu kama 7. Tulikuwa tunaomba sana. Siku huyu akaja akaniambia, mchungaji.